Wapendwa taifa la Mungu, karibuni kwenye tafakari ya masomo yetu ya leo, hasa somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Mafarisayo na waandishi walimwambia Yesu, wanafunzi wa Yohane hufunga mara nyingi na kuomba dua, na kadhalika wanafunzi wa Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hula na kunywa. Lakini Yesu akawaambia, je, mwaweza kuwafanya wafunge walioalikwa harusini, akiwapo bwana harusi pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku zile. Akawaambia na mithali, hakuna akataye kiraka cha vazi jipya na kutia katika vazi kuukuu, na kama akitia amelitaka lile jipya. Na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kuukuu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama katika akitia ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema, ile ya kale ndivyo ilivyo njema. Neno la Bwana. Bwana wetu Yesu Kristu anajibu swali la waandishi na Mafarisayo kuhusu kufunga kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, Yesu anawaambia walioalikwa harusini hawawezi kufunga bwana harusi akiwa pamoja nao. Waandishi na Mafarisayo hufanya harusi na wanafunzi wake wakiwalisha kanisani. Mchumba wake Yesu anatualika kwamba wanayealikwa kwenye harusi hawana wajibu wa kufunga kwa vile wanajiandaa kwa sherehe njema. Ukirejea katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 aya ya 21 hadi ya 23. Pili, anawapatia mfano kwamba hakuna mtu atakaye kiweka kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, kwa maana vitapasua viriba na divai iliyotiwa katika viriba vipya itamwagika. Wala hakuna mtu anyoe divai ya kale akatamani divai mpya. Maana ya mifano hii ni kwamba Kristo ameleta upya, amekuja na mafundisho mapya ambayo yanalenga kuleta mawazo mapya kwa maisha yetu ya kila siku, maisha mapya kati ya wanadamu na Mungu. Ndio maana Yesu anakuja kuwaambia Mafarisayo ambao walikuwa wao wanawaza kufunga katika mawazo tu ya kufunga juu juu, badala ya kuingia ndani ya neno, tendo lenyewe la kufunga lilikuwa lina maana gani. Ndio maana Yesu anawajibu kwamba hatuna wajibu wa kufunga watu wakiwa tumealikwa katika harusi, maana Yesu ndiye bwana harusi ambayo amekuja kutukomboa sisi na kifo chake pale msalabani. Maisha ambayo yanasimikwa katika yeye na wanaopokea mafundisho ya Kristu ni wale ambao wanafunga akili zao na mioyo yao. Yesu anatia mkazo katika mabadiliko ya ndani ya moyo wa mtu na sio tu mambo ya nje kama dini ya Kiyahudi ilivyotia mkazo tunaoona na waamini wa enzi hizo. Wao walikuwa wanafunga kwa nje, sisi Yesu anatualika tufunge kwa ndani, yaani tuyatafakari matendo yetu ambayo ni mema tunayoyafanya kila siku. Kwa hiyo tunaalikwa kutenda matendo mema na tuache kujivika mafarisayo. Mafarisayo wao walikuwa wanafanya vitu kwa nje, Ili waonekane kwa watu wengine. Tunao waamini wa aina hii ambao wanahangaika na mambo ya nje, wanaacha mambo ya muhimu na ya lazima ya ndani. Tunao waamini pia ambao wameshikilia mtazamo wa mtaguso wa kwanza wa zamani kwamba wao lazima vitu vyote vionekane kwa nje, lakini Yesu leo anatualika katika somo la Injili tufunge kwa ndani mioyo yetu ili tupate kuwa wafuasi wake. Tunaalikwa pia kupokea mabadiliko chanya kama mtaguso wa kwanza wa Vatican wa kipindi ambao unatuambia tupokee mabadiliko chanya na ya kweli yaliyoletwa na mtaguso wa pili. Na Vatican tunapaswa kufungua akili zetu na mioyo yetu katika kupokea mabadiliko mema ili kujenga imani yetu na maadili yetu katika jamii. Tafakari hii imeandaliwa na Frateri Melchiori Yahi, mseminari wa Jimbo Katoliki la Singida.